Na kwa taarifa nyingine ni kwamba washika dau katika sekta ya kilimo wamemtaka waziri aliyeteuliwa katika wizara ya kilimo Andrew Karanja kuhakikisha kwamba wakulima wote wanapata pembejeo za kutosha ili kuzalisha chakula cha kutosha nchini. Na kulingana na wakulima hao, waziri wa kilimo aliyebanduliwa Mithika Linturi aliwafeli wakulima kutokana na usambazaji wa pembejeo gushi zilizoathiri shughuli za ukulima. Aidha, wamempongeza Rais William Ruto kwa kumteua Daktari Andrew Karanja kusimamia wizara ya kilimo, huku wakitarajia matakwa ya wakulima kushughulikiwa kikamilifu.
Smallholder farmers face a big challenge of accessing quality farm inputs at a price they can afford. The agricultural sector is awash with quacks who have filled in this gap and are selling substandard inputs to farmers. This is not only a threat to the country food security, but also severely affects the income of our members. The substandard inputs, especially pesticides and veterinary medicines, also lead to antimicrobial resistance, which is a silent pandemic that is becoming a leading cause of death. While we applaud the government for the subsidized fertilizer program, we urge the government to ensure timely delivery of the same so that the farmers receive the fertilizer before the start of the planting season.